Kama ilivyo desturi ya jana na juzi, na leo tena Afrika imepigwa pigo la simanzi. Kenneth Kaunda, mwamba uliobakia Afrika, mmoja kati ya viongozi waliokuwa na maono ya Afrika mpya, yatima aliyeachwa na baba yake tangu angali mdogo, baba wa taifa la Zambia, sasa hatunaye tena. Wakati nikiwaza na kuguswa na kifo cha Kenneth Kaunda, nawaza pia ripoti na maelezo atakayoenda kuyatoa kwa washikaji na wazalendo wenzake ambao walikuwa nao kitambo hicho walipokuwa wanapigania uhuru wa nchi za Afrika. Bila shaka Nelson Mandela ana shauku kubwa ya kupata uhalisia halisi wa bara alilolipigania kwa jasho na damu. Nina hakika Julius Nyerere hajalala huko alipo, anasubiria kwa hamu kusikia Kenneth Kaunda ana lipi la kusema kuhusu Afrika. Kwame Nkrumah hakika yake alikuwa na shauku kubwa ya kupokea ugeni wa rafiki yao wa zama za mapambano aliyoyaendesha kwa akili na ujasiri. Huyo Samora Machel nina uhakika hata kula hajaweza, yaani mpaka asikie neno kutoka kwa mgeni wao ambaye walimwacha duniani ili awe shahidi wa yatakayoendelea kwa warithi wao. Robert Mugabe sio tu furaha itamzidia kwa kumpokea swaiba wake wa karibu na mwandani wake wa kufa na kuzikana, pia angependa sana kusikia Mnangagwa anaifanyia nini Zimbabwe. Comrade Dedan Kimani, ninaamini ana kiu kubwa ya kusikia sera mpya na propaganda zilizoandaliwa na wageni dhidi ya bara la Afrika. Ni kama vile naona jinsi simba hawa Afrika walivyokusanyika kusanyiko kuu wakimlaki kwa heshima Kenneth Kaunda, shujaa pekee wa Afrika wa zama hizo aliyekuwa amebakia hai. Kabla sijatumia utashi wangu kukwambia ripoti gani Dedan Kimani anaipeleka kwa washikaji zake wazalendo ambao wamepigana kufa kupona enzi za ukoloni, acha kwanza nitoe habari kwa ndugu zangu damu changa ya Afrika ili wayafahamu mambo yanayomuhusu hayati Kenneth Kaunda. Licha ya kwamba uyatima wa kuondokewa na baba yake mzazi ulimkuta akiwa mdogo, lakini Kaunda alikuwa na kitu cha ziada kichwani mwake. Hivyo ikawa rahisi kupata nafasi ya kusoma katika shule ya kwanza ya sekondari iliyoanzishwa kaskazini mwa Rhodesia. Na kama ilivyo desturi ya waasisi wengi kuwa na cheo cha ualimu, hata Kaunda pia alianza kwa kuchezea chaki kabla ya kujiingiza katika ulimwengu wa siasa. Kazi ya ualimu aliitumikia katika jimbo la Copperbelt na Rhodesia ya Kusini, ambayo hivi sasa wewe unaitambua kama Zimbabwe. Ni huko Zimbabwe ndipo Kaunda alipoanza kunyemelewa na hatimaye kutawaliwa na chuki kuu dhidi ya utawala wa wazungu, hasa alipoziona kwa macho yake athari za utawala huo dhalimu. Tukio moja ambalo atakumbukwa nalo ni kile kitendo chake cha kuacha kula nyama baada ya kuwekwa sera ya kibaguzi ambayo iliwataka Waafrika waende kwenye dirisha lililotengwa kwa ajili yao ambako kulikuwa na vichinjio vya kununua nyama. Vuguvugu la ukombozi lilizidi kushamiri ndani yake na alijiunga na Northern Rhodesian African Congress ambapo mwaka 1953 akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa vuguvugu hilo. Hata hivyo, wazungu walikuwa wamejizatiti mno kupitia shirikisho lao la tawala za wazungu lililofahamika kama Federation of Rhodesia and Nyasaland. Hivyo vuguvugu la kina Kaunda lilikuwa ni kelele za chura tu, hazikumzuia tembo kunywa maji. Hata hivyo, chura hao walipoona kelele zao hazizuii chochote kwa tembo kunywa maji, wakaongeza madoido katika kupiga kelele. Unaambiwa Kaunda kuna wakati aliongoza zoezi la kugawa vipeperushi fulani hivi kwa Waafrika wenzake, na tukio hilo likatafsiriwa na watawala kuwa ni uchochezi na upinzani mkubwa. Mzee baba kwa tukio hilo akajipata yupo jela anatumikia kifungo cha miaka 2. Sasa ikawa ni yule yule mkoloni aliyemnyima uhuru uraiani ndiye huyo aliyeenda kumnyima uhuru gerezani. Ubabe wa mkoloni ukaendelea kutukuzwa, wafuasi wa shetani wakaitikia amin, maisha yakaendelea. Kaunda alipotoka gerezani akaona ni upuuzi kuendelea kutumikia chama ambacho mwenyewe aliamini kinawalegezea wakoloni. Mdingi akaamua kuanzisha chama chake, akakitwika jina la Zambia African National Congress. Aluta ikawa continua, lakini ndani ya mwaka mmoja tu wakoloni wakakipiga marufuku chama hicho na mzee wetu wakamtupa tena jela. Jela ikawa rafiki na yeye kama nguo na mwili kwa mwanadamu. Hata hivyo haikumfanya arudi nyuma. Ni kama kuna sauti ilimwambia, kaza mzee, Zambia na Afrika kwa ujumla inawahitaji nyinyi muikomboe. Alipotoka jela, aluta ikawa continua na sasa akawa kiongozi ndani ya chama kipya cha ukombozi. Hii ilikuwa ni mwaka 1960 na chama kiliitwa United National Independence Party, yani UNIP. Enzi hizo harakati zilikuwa zimeshamiri kote duniani. Wakati Afrika wakipigania uhuru wa nchi zao, huko Amerika watu weusi walikuwa wakipinga ubaguzi wa rangi. Majina ya watu kama Martin Luther King yalikuwa ni maarufu kuliko hata umaarufu wenyewe. Kaunda pia, moja ya shauku yake enzi hizo ilikuwa ni kumtembelea Martin Luther King huko Marekani. Hivi unadhani ni nani katika zama hizo ambaye alikuwa mzalendo na rangi nyeusi asitamani kukutana na Martin? Mwaka 1962 kupitia chama chake cha UNIP alisimama kama mgombea, na kwa tabu sana kukatokea matokeo makuu mawili ambayo yalikuwa makubwa na ya mabadiliko yenye tija. Kwanza, kuliundwa muungano ambao ulichukua mamlaka katika bunge, na pili, shirikisho la Rhodesia na Nyasaland likavunjwa mwishoni mwa mwaka 1963, na mwezi mmoja baadaye Kaunda akachaguliwa kuwa waziri mkuu wa Northern Rhodesia, nchi ambayo baadaye ikapewa jina jipya ambalo wewe kwa sasa unalitambua kama Zambia. Zambia ambayo ilikuja kupata uhuru Oktoba mwaka 1964 na Kaunda akawa rais wa kwanza wa taifa hilo. Katika uongozi wake yapo baadhi ya mambo ambayo yalimkwamisha sana hata kumfanya ashindwe kuwafanya Wazambia wafike kwenye kilele cha nchi ya ahadi. Kwanza, Wazambia wengi enzi hizo walikuwa hawana ujuzi na mafunzo ya kutosha ya kusimamia na kuendesha nchi. Licha ya kwamba Zambia ilikuwa na msingi imara wa kiuchumi kuliko taifa lolote la jirani yake. Pia kuna baadhi ya misimamo yake na mitazamo iliathiriwa pakubwa na lile azimio la pamoja na uhuru ndani ya Rhodesia Kusini. Jambo jingine lililomrudisha nyuma simba huyu wa Afrika enzi hizo ni ile sera ya vikwazo iliyowekwa na serikali ya Uingereza dhidi ya nchi iliyojitenga. Mambo hayo na mengine mengi yaliyojiri katika zama za uongozi wake yalimfanya ashindwe kuwa mfanisi wa kuifikisha Zambia kuwa taifa kubwa la kiuchumi. Hata hivyo, haikuwa sababu ya yeye kukata tamaa. Alisimamia jambo lake na misimamo yake pia. Ilikuwa ni useme umeshindwa ili mkoloni arudi tena au ukomae ili Waafrika waendelee kula utulivu kwa uhuru. 1969 ni mwaka ambao unakumbukwa kwa yeye kutaifisha migodi ya shaba ambayo inaelezwa kuwa iliipatia nchi 90% ya mapato ya fedha za kigeni. Tokeo la maamuzi hayo likawa ni baya kwa bei ya shaba kuanguka. Gharama za mauzo ya petroli iliyotoka nje ya nchi iliongezeka. Sasa dubwasha linalotisha liliitishia serikali ya Kaunda, dubwasha la uchumi kuzorota na hivyo kufanya liwe ni tatizo tu kama matatizo mengine unayoyajua. Inaelezwa kuwa enzi za uhuru Zambia ilikuwa ni moja ya nchi tajiri duniani katika mataifa yaliyopo kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini kufikia mwaka 1991 hali ilikuwa si shwari na nchi ilikuwa ina deni la dola bilioni 8. Mwaka 1972 aliwahi kuitangaza Zambia kama ni taifa la chama kimoja, na kuna wakati alisema sababu ya yeye kufanya hivyo ni kupinga vyama vingi ambavyo vingeweza kutumiwa na wale waliokuwa wakipinga ushiriki wa Zambia katika mapambano ya uhuru. Tutamkumbuka mzee wetu Kaunda kwa sababu nyingi, kama vile swala la kutetea amani. Kama mwenyekiti wa mataifa sita yaliyo mstari wa mbele katika kampeni dhidi ya ubaguzi wa rangi, aliongoza upinzani kwanza kwa Ian Smith katika Rhodesia na baadaye dhidi ya utawala nchini Afrika Kusini. Aliwahifadhi wakimbizi wa kisiasa kutoka Afrika Kusini na katika nchi yake, na alipambana na Margaret Thatcher hususan juu ya kupinga kwake vikwazo dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Katika wigo mpya wa siasa za Afrika, alikuwa mwanasiasa wa kadri aliyejitolea kwa jamii nyingi sana, na kila mara alikuwa na matumaini ya mageuzi ya amani ambayo yatawapatia nafasi wa Afrika wazungu pamoja na watu weusi. Kinyume na wengine, pia alibakia kuwa mtetezi mkuu wa sera za aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe, ile sera ya mageuzi ya ardhi ambayo chini yake wakulima wazungu walifukuzwa nje ya nchi, hata ikasababisha kuporomoka kwa uchumi wa nchi. Aliwahi kusema, nimekuwa nikisema wakati wote, tafadhali msimlaumu Robert Mugabe. Sisemi mbinu anazotumia ni sahihi, lakini alikuwa amewekewa shinikizo kubwa. Usije ukadhani njia za Kaunda zilikuwa nyepesi brother, na kwamba watu wote walimpenda. La hasha. Nyufa zilianza kuonekana katika utawala wa Kaunda mwishoni mwa mwaka 1980. Kulikuwa na ripoti kadhaa za majaribio ya kuipindua serikali yake, na amri ya kutotoka nje usiku iliwekwa katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Katika kipindi cha miaka 10 iliyofuatia, majaribio mengi mawili ya kumpindua yaliripotiwa. Jaribio la mwisho lilikuwa la mwaka 1990 kufuatia ghasia katika mji mkuu Lusaka na jimbo la Copperbelt dhidi ya mpango wa serikali ya kunusuru uchumi. Zaidi ya watu 20 waliuawa katika ghasia za siku tatu, na vikosi vya usalama vilivamia chuo kikuu cha Zambia na kukifunga kuzuia ghasia. Kaunda alikuwa anakabiliwa na shinikizo linaloongezeka kutoka ndani ya Zambia na kutoka kote duniani ili aanzishe demokrasia ya kweli. Hatimaye akakubali na akaitisha uchaguzi tarehe 31 Oktoba mwaka 1991. Kuanzia wakati wa kampeni ilipoanza, ilikuwa wazi kwamba alikuwa na mashaka na kulikuwa na mshtuko kidogo wakati wa kupiga kura, maana wapo wengi ambao walimkataa na kuchagua vuguvugu la demokrasia ya vyama vingi ambalo liliongozwa na Frederick Chiluba. Lakini hata walipompiga chini mzee, bado alikuwa na ushawishi mkubwa katika Zambia na serikali mpya ilimuona kama ni tishio. Wapo ambao mpaka kesho wanamlaumu Kaunda kwa kuonesha nia ya kutaka kukamata madaraka na hata kushiriki uchaguzi. Wao walimtazama kama mtu wa heshima kwa Zambia, na ilitosha kung'atuka kama Nyerere ili apishe damu changa ya Wazambia ilete chachu na mabadiliko. Lakini mzee alikuwa mbishi kama Mugabe, na majaribu yalimkuta katika zama hizo za mwisho wa uongozi kabla ya kukata tamaa na kuachana na siasa. Unaambiwa Kaunda alikamatwa na kushtakiwa kwa mashtaka ya uhaini mwaka 1997, ingawa serikali mpya ililazimika kuondoa mashtaka hayo baada ya shinikizo la kimataifa. Jaribio la baadaye la kumtangaza kama mtu asiye na uraia hatimaye lilitupiliwa mbali na mahakama. Mzee baba akaona isiwe kesi, acha niguse maisha ya Waafrika kwa namna nyingine. Sasa akageuza mwelekeo wake na kuyapeleka katika mapambano dhidi ya HIV na ukimwi, na alikuwa kiongozi wa kwanza wa Kiafrika kukiri kuwa mmoja wa watoto wake wa kiume aitwaye Masuzyo alikufa kutokana na ukimwi. Kenneth Kaunda pia alikuwa ni mwandishi mahiri. Alichapisha vitabu kadhaa vilivyoelezea fikra za ujamaa wa Afrika, ambayo fikra hiyo ilifuatwa na viongozi wengine wa Afrika, ikiwa ni pamoja na Kwame Nkrumah nchini Ghana na Julius Nyerere nchini Tanzania. Mbali na siasa, Kaunda alikuwa mchezaji dansi mashuhuri, na katika mwaka 2011 alionekana kama mmoja wa hadhira yenye shauku katika onyesho la Dancing with the Stars, toleo la kimataifa la tamasha la Strictly Come Dancing. Pia alikuwa mcheza gitaa na alitunga nyimbo za ukombozi ambazo alizicheza alipokuwa akisafiri nchini mwake wakati wa kutafuta uungaji mkono kwa ajili ya kampeni dhidi ya utawala wa kikoloni. Kenneth Kaunda aliepuka kwa kiasi kikubwa ugomvi ambao ulionekana katika mataifa mapya mengine yaliyopata uhuru na kufanikiwa katika kuunganisha sehemu za nchi yake chini ya kauli mbiu One Zambia, One Nation. Yapo mengi ya kujifunza katika shuka panda ya uongozi wa Kenneth Kaunda, lakini kama ilivyo desturi ya aliye hai, lazima tamati yake iwe ni kifo. Hatimaye sasa hatupo naye tena mzee wetu huyu, chuma pekee cha ukombozi kilichokuwa kimebaki Afrika. Historia imeandikwa kwa habari zilizosambaa mnamo Juni 17 mwaka 2021. Kote duniani kukawa kunazungumzwa kifo cha huyu baba. Watoto wake wa kiume Panji na Kambarage Kaunda walithibitisha kutokea kwa kifo hicho. Pigo la kifo chake limetokea ikiwa zimepita siku tatu tangu alazwe katika hospitali ya kijeshi mjini Lusaka kwa maradhi ambayo yalitajwa baadaye kuwa ni nimonia. Kaunda ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 8.
Alizaliwa katika hospitali ya misheni ya kubwa kwenye kitongoji cha Chinsak katika mkoa wa magharibi mwa Zambia ya sasa. Baba yake mzazi aliitwa David Kaunda, mzee ambaye naamini wakati anamzaa hakujua kama anazaa mkombozi wa taifa lao. Swali gumu linalokamilisha maombolezo yangu hii leo ni hili la anaenda kuwaambia nini waasisi wenzake? Je, kipaumbele katika ripoti yake hiyo anayoipeleka kitakuwa ni namna ukoloni ulivyorudi kwa mtindo wa uwekezaji, au kuhusu Afrika kukosa uwezo hata wa kutafuta chanjo yake mwenyewe ya uhakika ili kupambana na Uviko 19? Je, atasema kuhusu nchi za Afrika kuendelea kuwa maskini licha ya vichwa mbalimbali kupewa nafasi ya kuweka fikra mpya katika uongozi kila baada ya muhula? Vipi kuhusu tatizo la ajira na mitaala isiyo na faida yoyote katika kumjenga kijana wa Afrika kujiamini na kuogelea kwa uhuru kwenye bahari ya soko la ajira duniani? Ataenda kumpongeza Nyerere kwa kumwambia lugha yake ya taifa sasa inaenea kwa kasi Afrika na duniani, lakini wanaotumika kufundisha lugha hiyo nje ya nchi sio watu wa taifa lake. Je, ataenda kusema kuwa kwa sasa hivi Waafrika hawafi tena kwa magonjwa kama mwanzoni, bali ni dawa wanazokunywa kila siku ndio zinawaua kwa wingi? Hivi kwenye hiyo ripoti atasema kuhusu ajali na ukatili kuwa ni tishio kubwa sasa hivi Afrika kuliko hata ujambazi? Sijui anapeleka ripoti gani huko aendako mzee wetu. Itoshe tu kusema miili yetu inakufa na historia zetu zinasahaulika wakati mwingine, lakini kamwe fikra komavu na zenye mchango kwa dunia hazifi. Uendapo usisahau kamwe kumsalimia Malcolm X na umwambie Che Guevara mtu aina yake bado hajatokea tangu afe. Waambie manabii historia za miji ile waliozaliwa wakaishi na kusambaza neno la Mungu zinawafanya Waisrael na Wapalestina wauane bila huruma. Waulize, je, hivi ndivyo ilivyopaswa kuwa? Rest easy mzee wetu Kaunda. Vijana wako wa Kiafrika kamwe hatutakuangusha. Tutasimamia mazuri yako. Mimi naitwa Omar Zongo.